Chama cha Wafamasia nchini Tanzania kimezungumzia siku 100 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, huku akiomba nafasi ya kukutana naye. Akizungumzia hatua hiyo, Katibu Mkuu wa chama hicho cha Wafamasia nchini Benson Katundu amesema kwamba wanamshukuru Rais Samia kwa kuendelea kutoa fedha za mfuko wa afya.
Naitwa Benson Mjwahuzi Katundu, ni Katibu Mkuu wa Chama cha Wafamasia Tanzania PST. Kwa niaba ya Rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania Ndugu Fadhili Hezekia, naomba kutumia fursa hii adhimu kutoa pongezi za dhati kutoka Chama cha Wafamasia Tanzania kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha siku 100 katika uongozi wake akiwa rais kwa mafanikio makubwa. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuongeza bajeti ya dawa na vifaa tiba ili kuhakikisha vituo vya kutolea huduma vinakuwa na dawa muhimu za kutosha na vifaa tiba ili kuwapunguzia adha ya kukosekana kwa dawa na kupunguza gharama kubwa za matibabu kwa Watanzania. Pili, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kutoa fedha za mfuko wa afya wa pamoja, yani Health Sector Basket Fund, katika vituo vya kutolea huduma za afya ili kuwawezesha watoa huduma katika vituo husika kutekeleza mpango yao na kuboresha huduma za afya. Chama cha Wafamasia Tanzania kinampongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuona haja ya kuwa na bima ya afya NHIF kwa kila Mtanzania, mpango ambao unaendelea kufanyiwa kazi chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto inayoongozwa na Mheshimiwa Waziri Dr. Dorothy Gwajima. Hakika huu utakuwa ni mwarobaini kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma za afya kwa gharama nafuu. Chama kinampongeza Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutengeneza mazingira bora na wezeshi katika sekta ya uwekezaji wa viwanda na biashara, kwani kwa kufanya hivyo itavutia wawekezaji wengi hasa katika viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini, ambalo litapunguzia serikali gharama ya kuagiza dawa na vifaa tiba nje ya nchi na kuongeza fursa za ajira kwa wataalamu wa kada ya famasi waliopo nchini. Tano, tunampongeza Mheshimiwa Rais kufungua fursa na nafasi za ajira katika utumishi wa umma hususan katika sekta ya afya. Hii inaonyesha ni kwa namna gani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amejitoa kuhakikisha Watanzania wanapata huduma bora za afya kutoka kwa wataalamu waliosomeshwa na kodi za Watanzania kuhakikisha tunakuwa na taifa lenye afya bora. Rais Samia Suluhu Hassan kwa utamaduni wake wa kukutana na makundi ya watu mbalimbali na kujadiliana nao na kuwapa fursa ya kuwasikiliza maoni yao na michango yao katika kuijenga nchi yetu Tanzania. Hivyo ni imani yetu kubwa kama Chama cha Wafamasia Tanzania kuwa Mheshimiwa Rais kwa kadri atakavyoona inafaa, upo wakati atakutana na kundi la wafamasia nchini ili kujadiliana mambo muhimu ya kimkakati katika sekta ya afya, upande wa dawa na vifaa tiba, kwani ni ukweli usiopingika, dawa na vifaa tiba ndio msingi wa huduma bora za afya. Hivyo kwa niaba ya wafamasia nchini tunaungana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuwahudumia Watanzania na tunamwahidi kufanya majukumu yetu na kwa kufuata taratibu, miongozo na maadili ya taaluma bila kuvunja sheria ya nchi, kuhakikisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba katika vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali na binafsi. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwaomba wataaluma wote wa kada ya famasi nchini kuzitumia taaluma zao kwa uadilifu mkubwa katika kutoa huduma zao kwa Watanzania na kuhakikisha wanafanya manunuzi ya dawa na vifaa tiba kwa kuzingatia miongozo iliyowekwa ili kuokoa rasilimali fedha inayotolewa na serikali kwa ajili ya kuhakikisha bidhaa hizi zinapatikana katika maeneo yote ya kutolea huduma za afya. Aidha, niwaombe sana wataalamu wa kada ya famasi nchini kutunza kumbukumbu sahihi za dawa na kuhakikisha nyaraka sahihi za shehena za dawa na vifaa tiba zinatunzwa ipasavyo ili kuepusha kuingiza serikali hasara, kwani kufanya hivyo ni kuhujumu uchumi wa Watanzania wenye haki ya kupata dawa na vifaa tiba sahihi. Mwisho, Chama cha Wafamasia Tanzania kinawaonya na kuwataarifu kuwa Hakitajihusisha na wanataaluma wa kada ya famasi au mtu yoyote mwenye nia ya kuhujumu upatikanaji wa dawa na vifaa tiba nchini.